Kutokana na mgao wa maji ambao umekuwa ukiendelea katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa mkoa Amos Gabriel Makalla ametembelea vyanzo vya maji vya Ruvu chini na Ruvu juu, ambapo Makalla amewaomba wananchi kuendelea kuomba ili mvua zinyeshe kusaidia uzalishaji wa maji safi na salama ambao kwa sasa umepungua kwa zaidi ya lita milioni 70 kwa siku licha ya juhudi za kusafisha wavamizi katika bonde la mto Ruvu. Makalla amesisitiza kuwa hayo yote yanatokana kwa sababu ya ukame na sio tu kwenye maji bali hata kwenye umeme, lakini pia hata katika milima ya Uluguru watu wameshindwa kulima mahindi.
Maji yamepungua sana. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, alitoa maelekezo na Waziri Mkuu alifika maeneo haya na kuagiza mikoa iliyo jirani kufanya operation kujiridhisha kwamba chanzo cha kupungua kwa maji ni nini. Utekelezaji umeenda vizuri. Tunampongeza Waziri wa Maji, mkurugenzi wa mamlaka ya maji, wamefanya yale ambao yalitakiwa. Wakuu wa mikoa ya Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, yamefanyika yale yaliyokuwa yameelekezwa. Wakati tamko linatoka, hali ya hapa ilikuwa kutoka lita milioni 270 ilikuwa lita milioni 68. Unaweza ukaona kwamba performance ilishuka 65 milioni mpaka kwenda, yani kutoka milioni 270 ni kama ilikuwa asilimia 25. Jitihada zilizofanyika za kufanya operation ya watu wote ambao walikuwa wamejiunganishia maji, wamechepusha maji, maji yamerejea. Uzalishaji sasa hapa ni lita milioni 200 kutoka 65 milioni, 68 milioni, sasa ni lita milioni 200. Maana yake bado ni asilimia 74 tu na asilimia 26 ni upungufu. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kwa siku kuna upungufu wa lita milioni 70 za maji. Kwa hiyo kwa hali baada ya kurekebishwa kutoka asilimia 25 imekwenda mpaka asilimia 74. 26 bado ni upungufu. Kwa hiyo baada ya operation kufanyika, na kama mlivyoona hali halisi ni kwamba chanzo cha maji haya ni mvua, na mvua hapa tulikuwa tunatarajia mvua za vuli zinaanza mwezi wa 10, 11. Miezi hii yote miwili hamna mvua, ndio ambayo ingeweza kurekebisha hali. Na hii yote ni mitihani, ni kudra za Mwenyezi Mungu mwenyewe ambazo kibinadamu tumeshafanya yale. Agizo la serikali limetoka, tumerekebisha yale ya kibinadamu, yaliyobaki ni ya kimungu, kwamba mvua ndio chanzo. Leo hii hata huko Morogoro huko ambako ndio chanzo milima ya Uluguru, watu hawameshindwa kulima, hamna mahindi ya vuli. Mtu atalima saa ngapi wakati tayari kuna jua kali? Lakini sio katika maji ya kunywa tu, tunaambiwa mabwawa huko ya umeme yanakauka, na vyote hivyo ni vyanzo, ni mvua, ni maji. Kwa hiyo tunahangaika, ni ukame. Kwa hiyo jambo hili lote linatufunza tu kwamba tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kutunza maji tunayoyapata sasa, na kwamba hali bado haijarejea.